Kuna sababu za msingi za watumishi wote wa umma kuweza kupitia Chuo cha Utumishi wa Umma, kwa sababu imebainika na mtakubaliana na mimi, baadhi ya watumishi wa umma maadili na misingi ya utumishi wa umma, miongozo na kanuni zinazosimamia utumishi wa umma imepotoka. Na kwa sababu hiyo tuna wajibu sisi kama wasimamizi wa utumishi wa umma, kwa maana Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, kuhakikisha tunakuja na mkakati madhubuti wa kuweza kurekebisha dosari hii. Kwa sababu tuna Chuo cha Utumishi wa Umma, basi huo ni mkakati mojawapo ambao tunakaa kuangalia namna na njia bora ambayo inaweza kufanyika ili kusudi tuweze kutoa tamko kama ni waraka, baada ya kufanya uchambuzi na kuona namna bora ambayo itatuwezesha kuwafanya watumishi wa umma waliopo na watakaoingia waweze kupita kwenye Chuo cha Utumishi wa Umma, ili kusudi ile misingi ya utumishi wa umma ambayo imepotoka iweze kuhakikisha kwamba inarudiwa na tunapata utumishi wa umma uliotukuka.
Tunawaomba sana waajiri wetu nchini kote wawalete watumishi wetu ili katika chuo hiki kiwape misingi mizuri ya utendaji kazi, uadilifu, uwajibikaji, ili kuhakikisha kwamba uzalendo katika taifa letu uwe sehemu ya utendaji kazi na kuweza kuimarisha utumishi katika taifa letu.
Tumeimarisha mifumo ya namna ya ufundishaji kwa vitendo, lakini haitoshi hapo, tumekuwa na kampeni mbalimbali za kuhakikisha kwamba uadilifu serikalini unasimamika, kwa maana kwamba kila mtumishi anayepita hapa, kila mwanachuo anayepita Chuo cha Utumishi wa Umma anafundishwa maadili hasa kwa vitendo. Na mimi ni mdau wa maadili na napenda kuyaishi, na hivyo tumejaribu kuyaweka kwa vitendo sasa kwa wanachuo wetu, na kila mtumishi wa Chuo cha Utumishi wa Umma yuko pamoja na hiyo slogan au pamoja na hiyo move ya pamoja kuhakikisha kwamba tunatengeneza watumishi ambao wenye uadilifu. Na uadilifu ni mpana, ni swala mtambuka, ni kwamba si tu wafundishwe, lakini vile vile namna wanavyofuatiliwa kwenye vitendo, wanavyokuwa wakienda kwenye masomo kwa mfano, wanavyoenda kwenye mazoezi, wanafuatiliwa, wanahakikisha kwamba wanaeleweka vizuri, wanatumia taaluma yao kwa namna ambayo inaeleweka vizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwamba swala la maadili kwa Chuo cha Utumishi wa Umma ni la kwanza na ni la muhimu na ni jambo ambalo tumelisisitiza mno kwa vitendo.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like.